Swala la kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumweleza kwamba anaupiga mwingi sio swala la kubeza. Kila Mtanzania anaona namna Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi, anavyowapigania Watanzania. Mimi naamini kwamba swala la kuupiga mwingi linalozungumzwa na Watanzania wengi sio la kubahatisha. Mheshimiwa Rais ana haki yake kabisa, na mimi nasema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Na yule anayeona kwamba kumsifia rais ni kumchelewesha Mtanzania katika kupata mahitaji yake ya kila siku, naona yeye ndo anachelewa. Kwa sababu kwa mfano sisi Ruvuma tunathibitisha namna anavyopiga mwingi kuhusiana na maendeleo mbalimbali ambayo yametokana na usimamizi wake na serikali yake. Leo hii mkoa wetu wa Ruvuma umefunguka kwa mawasiliano ukilinganisha na miaka ya nyuma, lakini hata kibiashara. Leo zao la mahindi lilikuwa halina soko, lakini kutokana na miundombinu ya barabara leo Ruvuma kunafikika. Barabara hizo sio tu za lami zinazoishia makao makuu ya wilaya au mkoa, lakini barabara hata za vumbi zinazofika kwenye kijiji cha mwisho kule. Unakuta kule eneo lile linafika roli, linafika basi. Hivi mwananchi leo hii akihitaji kuuza mazao yake, mnunuzi anamfuata shambani ambako kuna barabara ya uhakika. Sasa miaka ya nyuma ilikuwa hiyo haipo. Wananchi mazao yao yalikuwa yanaozea mashambani kwa sababu hayawezi kufika mjini kwa sababu ya miundombinu ya barabara. Leo tumeona shule za msingi na sekondari zinavyojengwa tena kwa fedha zisizochangishwa na wananchi wala wazazi. Miaka ya nyuma ukitaka kujenga darasa, michango ya wananchi, michango ya halmashauri na serikali kuu. Darasa moja linaweza lisikamilike hata miaka miwili mitatu. Leo ndani ya mwezi mmoja linakamilika darasa kwa sababu fedha ya darasa imeshafika ya kwa 100% ambazo ameleta Mheshimiwa Rais na serikali yake. Leo inaenda kwenye afya, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali zipo kila mahala kwenye ngazi mbalimbali, tena fedha za kutosha. Mimi nakumbuka nikiwa diwani, wakati huo unapata fedha ya kujengea kituo cha afya unapewa milioni 50, unaanza ujenzi wa kipande. Msimu unaofuata unapewa milioni 100, unapewa milioni 50, milioni 20, mpaka kumaliza kituo cha afya unaweza kutumia miaka 4 5, na pengine kisishe kishikamilike. Lakini leo Mheshimiwa Rais anatoa milioni 400, milioni 500 kwa kituo cha afya kwa mara moja, na sio kituo kimoja, ni vingi. Sasa leo ukisema Mama Samia anaupiga mwingi, lazima tukubaliane na ukweli, hata kama wengine hawataki kuukubali. Wapo ambao hawataukubali ukweli, na hii ni desturi na kalba ya kila mmoja. Lakini Watanzania tulio wengi tunaona na tunathibitisha na tunashuhudia. Sisi ni mashuhuda wa hizo kazi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya.